Gentlemen, I need a clean and nice fight from you. You defend yourself at all times and make sure my instructions are strictly obeyed. Touch gloves. Good luck.
Ngoma inaanza.
Lile pambano lilikuwa kuwa linasubiriwa kwa hamu, naweza kusema the longer wait highly anticipated fight. Pambano lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kabisa kati ya bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya Daniel Lartey. Ndio linataka kuanza sasa, na naweza tu kwamba kwa haraka haraka nikupitishe kwenye rekodi za bondia Daniel Lartey kutoka nchini Ghana.
Round ya kwanza imeanza. First round.
Ni bondia ambaye ana mapambano 28 na ameshinda mapambano 18, na katika hayo 18 aliyoshinda, 16 ameshinda kwa by the way of knockout na mawili ni ya draw. Hayo ni mapambano ya bondia Lartey Daniel kutoka nchini Uganda, nchini Ghana. Lakini tukiangalia bondia Hassan kutoka nchini Tanzania ambaye ana mapambano 26, 16 ameshinda kwa the way of knockout, amepoteza matatu, na katika matatu alipoteza mawili amepoteza kwa knockout, hana draw. Hassan Mwakinyo ambaye ana 69% ya knockout. Ndio mapambano ya leo ambayo ni round 12 dakika 36 zitakwenda kuamua kwamba nani leo hii anaondoka na mkanda huu wa WBO African Champion kati ya Hassan Mwakinyo ambaye ndio anakwenda kutetea ubingwa huu akiingia ulingoni kama bingwa mtetezi na dhidi ya challenger ambaye ni Daniel Lartey kutoka nchini Ghana.
Pambano limeanza vizuri kama hivyo mnavyoona, pambano lina utulivu wa kutosha, na kitu kikubwa ambacho watu hawamjui Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ni mzuri sana kwenye utulivu. Yaani ni mtulivu sana, anaweza akakusoma na akiwa na target yake lazima afanikiwe kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ukiangalia hapo ametulia na anapiga punch vizuri.
Safi, yeah.
Kama nilivyosema, unaona punch hiyo imefika, lakini ni mtu ambaye anajua nini ambacho anaenda kukifanya.
Nimependa hiyo.
Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri sana.
Na ukiangalia mabondia wote unaona kabisa physical shape yao ina explain, inaelezea details kwamba ni mabondia ambao wamefanya mazoezi ya kutosha.
Yeah.
Safi.
Ukiangalia kwa Hassan Mwakinyo, ukiangalia tu tumbo lake unaweza kuhesabu zile ribs. Unaweza nikasema kwamba 1, 2, 3, naziona kama 6. Lakini ukirudi kwa bondia Daniel Lartey, physical appearance inaonekana kabisa amefanya homework ya kutosha na ameingia ulingoni akiwa na spirit ya kubeba ile flag ya nchini Ghana. Kwamba tuangalie round 12 dakika 36 zitasemaje. Lakini Hassan Mwakinyo ameonyesha kwamba kuanza na mchezo ameonyesha, ameestablish jab punch yake, inaonekana kwamba yupo kwenye control, lakini ni mapema mno.
Yes.
Lartey anapokea jab ya uso na inaonekana kabisa anapokea jab ya Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ameonyesha kwamba kucheza na ile jab kwanza, kufungua, kumwangalia Lartey ana kitu gani. Lartey anaonekana kwamba kuobserve zile punch, lakini kuangalia labda anaangalia power ya punch ya Hassan Mwakinyo iko vipi, ni fili vipi. Yes. Kwa hiyo tuangalie kuelekea kwenye pambano hili la raundi 12.
Na ukiangalia leo inaonekana kama Hassan Mwakinyo ana nguvu zaidi kwa sababu kila punch inayompata Daniel naona kama inakuwa inafika on target kabisa na inakuwa ina madhara kidogo ukiangalia. Labda tuendelee kuangalia tujue nini kinaenda kutokea.
Raundi ya kwanza imemalizika. Kitu ambacho mimi napenda kumsifu Hassani.
Round ya kwanza imemalizika.
Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye mtulivu sana akiwa kwenye ringi. Cause hii fight ametulia sana kwa sababu Mgana hamjui.